Lakini serikali inakosea hapo. Basi tunataka mambo haya yachukuliwe kwa uzito.
Wamedai kuwa mwekezaji huyo amekuwa akiwanyanyasa akitumia uwezo wake wa kifedha kuhamisha kiholela wamiliki wa mashamba yaliyo karibu na viwanda vyake nchini Uganda kwa kuwapa pesa kidogo kwa ekari, wakitaka serikali kutafuta mwekezaji mbadala kwa kile wanachodai wanahofia kuhamishwa.
Serikali na hasa mno tunaomba rais wetu mpendwa ambaye tulimchakua ya kwamba angalie maneno haya, angalie uchumi wa wananchi wake. Sisi ndio tunayolipa ushuru ambao unaendesha hii serikali, na tunahitaji hii serikali ikaweze kutumia ushuru wetu kututumikia sisi.
Na kama serikali imeshindwa kuendesha kiwanda ya Mumias Sugar Company, mashamba irudie wenyewe. Ni kama kuna mtu ambaye anakuja ku invest hapo, sisi hatukatae, lakini haki yetu lazima ifanye nini? Itimizwe.
Kuweka mkataba mwingine na serikali.
Na hii mashamba vile